المنتخب الفرنسي.
Kwa semi finali na wapate kufika kwa fainali na pengine wapate kuinua kombe la dunia msimu na mwaka huu.
كذلك أعتقد انه على مستوى الاستحواذ المنتخب الفرنسي لا افريقي بشكل كبير المنتخب البرتغالي.
Sio rahisi Bahaj, lakini ni ndoto ambayo huenda ikawa, kwa sababu wanasema hatua baada ya hatua, na ni sasa kenda karibu na 10.
المنتخب البرتغالي لديه لاعبين فنيين، لديه إمكانيات الاستحواذ بصفة كبيرة. أعتقد ان نقطة قوة المنتخب الفرنسي هي هجوميا وايجابيات.
Kwa hivyo pengine ndoto zao zitapata zikuwe ni za kweli na zipate kutimia.
يعني من خلال استطلاعك للجميع الحديث عن الجميع، ولكن سأعطيك دقيقة دقيقة الحلقة.
Lakini Bahaj, pengine kidogo tu nikueleze, najua tumepata kuwapoteza wanahabari wawili. Tuna yule jamaa kutoka Marekani ambaye katika ile mechi ya Argentina, nakumbuka nilikuwa kwenye mechi hiyo, alipata tu kuketi na ikawa ni roho yake imekatikia pale.
طبعا تكلمنا على كل اللاعبين، هو رقم هو الحافظ، هو الحافظ سيظل ان ترشح المغرب ان شاء الله إلى الدور النهائي طبعا سيمر بمردود كبير وطموحات اللي حققت على كل المستويات، فنيا، على مستوى الشخصية، على مستوى كذلك حضوره.
Tuna pia mpiga picha mmoja ambaye baada ya mechi hiyo masaa kadhaa naye bado hatujapata kuelezwa hususan ni nini kilichotokea, lakini pia yeye tukapata kumpoteza. Kwa hivyo wanahabari wengi sana hivi sasa wako katika ile tu hali ya kuomboleza, kwa sababu tumepata kuwapoteza wawili ambao tulikuwa tunatengamana nao sana sana kwenye vyumba vya habari hapa.
كان حقيقة حاسما جدا، واعتقد ان هذا الحارس حتى لو لم يكن فريق ولكن لم يسجل في المرمى، وهذا الحارس كان من أحسن اللاعبين الحراس في
Lakini ndio hali ya maisha. Najua watu walikuwa wanasema ule wa kwanza pengine ni fatigue, lakini mimi watu wengi sana wamekuwa wakinipigia.
وفعلا أفضل حارس في هذه البطولة.
Tunajaribu kupumzika hapa na pale ili tuwe tuko shwari na tupate kuwajuza watazamaji wetu yote ambayo yanajiri kutoka eneo hili la Doha, Qatar.
شكرا جزيلا لك محمد الوحيد بعد إذا بذلك مشاهدينا وصلنا معكم إلى الختام، بعد قليل يلتقي معكم الزميل أحمد فرج معنا في الجبل.
Bahati.
Wahisi, leo pia sitakuacha kabla ya ubashiri wako, manake ubashiri wako wa jana uligonga ndipo. Nataka kusikia kutoka leo. Wajua kutazama kwa maruninga sio kama kutazama live. Live unaona vile wanavyofanya kinagaubaga pale uwanjani. Unatuambiaje?
Ina utamu pia kutazama live, ina utamu fulani ambao pia mimi nashukuru sana nilipata hii fursa na nimepata kujifunza pia mengi tena sana, lakini kwenye ubashiri wangu wa mechi ya leo nitampatia Morocco. Wacha nikueleze kwa nini Bahati. Ukiangalia katika mechi 11 zenye Ufaransa wamezicheza, international matches zile, Ufaransa wamepata kuwa wakifungwa mabao. Ni mechi moja peke yake kati ya zile 11 ambazo Ufaransa hawakupata kufungwa bao. Lakini ukiangalia kikosi cha Morocco upande wao, huenda hawafungi mabao mengi vile ambavyo wengine watatarajia, lakini mabeki wao wanafanya kazi ya kudefend. Ile defensive rate yao iko hali ya juu na stadi tena sana. Kwa hiyo iwapo Ufaransa watakubali kufungwa bao hata kama ni moja peke yake, na tumeona ile defense yao Upamecano pale, Varane pale katikati, mabao ni kama wanakubali yapate kuingia. Iwapo bao litaingia, basi itakuwa ni Morocco ambao watachukua hii mechi, kwa sababu mabeki wao watafanya ile kazi ambayo wamekuwa wakiifanya na huenda wakapata kufika katika fainali baadaye.
Shukran sana mwenzangu Moses Wahisi, na poleni sana kwa msiba kupoteza wanahabari wawili kutoka eneo hilo la Doha, Qatar. Nadhani itakuwa siku zao walikuwa zimefika. Tunawatakia watulize mahali pema wanahabari wale, na pia familia zao tunazitakia pole. Haya, tukirejea hapa kwetu nchini Kenya katika uchambuzi na kuambia hivi, baada ya maelezo yake Moses Wahisi, maandalizi mazoezi ya Morocco na Ufaransa hii leo, mimi nasema hivi, mwenye pupa hadiriki kula tamu. Morocco amekuwa akienda aste aste na kupata katika mashindano yoyote huwa ni majaliwa. Wakati mwingine unaweza kukatia bidii, lakini kama huna bahati pia ukalikosa lile unalolitafuta. Kwa hivyo tunakwenda taratibu kuangalia mechi hiyo leo itagaragazwa mwendo wa saa 4 saa zetu za hapa Afrika Mashariki, uwanja wa Al Bait, tukitazamia je, itakuwa ni Morocco mara kwanza timu kutoka Afrika kufuzu katika fainali ama Ufaransa watakwenda kutetea taji lao dhidi ya Argentina. Naitwa Ahmed Bahajj, kipindi ni Zilzala Viwanjani. Nimekuuliza rafiki yangu upande huu, je, Morocco itamshangaza Ufaransa katika nusu fainali ya leo? Tupe ubashiri wako. Naye Kajungu kutoka Kaloleni Giriama asema ndio, Morocco leo wanaingia. Dick Bahati, Morocco watashinda kwa mabao 3. Bwayo kutoka Koibaben asema Argentina versus Ufaransa itakuwa hiyo ndio fainali. Alafu bwana Alexo ananiambia kwamba Ufaransa wako ndani fainali, Morocco leo ndio mwisho wao. Alafu na kuna bwana mmoja anajiita Harmonize kutoka Tanzania, nafikiri itakuwa ni aka Harmonize huyo, akisema kwamba yeye ni Morocco wako ndani katika fainali. Haya, tutakaporegea tunazidi kukikimbiza kukupatia utamu na taarifa zingine zinazoambatana na mashindano ya kombe la dunia kule Qatar. Naitwa Ahmed Bahajj, usiende mbali kwa sababu tukirejea usije ukapitwa na mengi. Ni Qatar 2022, hii ni Zilzala Viwanjani.